Okay. Kisugu, ukizungumzia moja kati ya kitu ambacho kinawapa pressure sana nyinyi wana Simba, mashabiki wa Simba, ni baada ya kupoteza mchezo ambao mlifungwa na watani zenu Young Africans mabao 2-0 pale katika uwanja wa Mkapa. Pressure imekuwa kubwa mno. Tumeona baadhi ya wazee wa Simba wanatoka hadharani kwenye vyombo vya habari, yani vitu vingi. Umeona baadhi ya posti ambazo anaziandika msemaji inaonyesha ya kwamba kuna vitu ambavyo vipo ndani ya klabu. Wapo ambao wanazungumzia uongozi wa Simba Sports Club, lakini wapo ambao wanazungumzia wachezaji wa Simba Sports Club. Ukiwa kama mwana Simba, mwanachama, lakini mtu ambaye amekuja kuiomba dua ya kumpoteza mama yako mkwe, lakini pia dua ya kuiombea hata timu yako kama ambavyo ulisema hapo mara ya kwanza, unadhani kipi kinaendelea ndani ya Simba Sports Club?
Yako mengi yanaendelea ambayo kwa lugha ya kisasa tunasema kwamba yako mambo ambayo sitofahamu mengi yanaendelea. Na nitapata muda kuyazungumzia kiundani yote. Lakini kuna kitu kinaitwa taharuki. Taharuki kuna namna nyingi. Yuko mtu mwingine dhamira na nia nyinyi msifanikiwe, atapita njia gani ili nyinyi msifanikiwe? Kwa hiyo anafanya mazingira kwa namna moja au nyingine, maulama wanajua. Kwa hiyo pale mnaingiana na taharuki. Mkiingiana na taharuki, watu kauli zinakuwa tofauti. Huyu anasema hili, hili anasema. Kwa hiyo kwamba hilo likishaingia, maana yake umoja tena unakuwa haupo. Slogan ile ya nguvu moja inakuwa haipo. Kwanza kabla sijakwenda huku kuyatafuta mengine, kwanza nimekuja kutafuta utulivu kwa Sheikh Sharif Firdaus.
Pate utulivu kwanza.
Tukishapata utulivu, tukirudi kuzungumza sasa lugha moja, ndio tutajua nini cha kufanya juu ya klabu yetu. Yako mengi ambayo napaswa kuyazungumza, lakini nafikiri leo si wakati wa kuja kuyazungumza sana, kwa sababu nimekuja kwa Sheikh Sharif Firdaus, na kibaya zaidi nyinyi wanahabari, sijui nani amekupeni maneno kwamba mimi niko hapa ghafla tu mmenivamia hapa, lakini kimsingi tumekuja hapa kuangalia swala la dua kwa namna ambavyo namwombea mama mkwe na hayo mambo mengine, lakini hivyo vitu vingine tutakuja kuvizungumza.
Kwa wale wazee ambao wanatoka kwenye vyombo vya habari wa kuzungumza mambo ya ndani ya Simba, wale wazee kwa upande wako unawasikiliza, unawadhani wana hoja na vitu ambavyo wanazungumza?
Niseme jambo moja tu dogo. Kwa siku zote katika dunia mimi Mungu alivyoniumba, kwanza kusikiliza mitazamo ya watu na kuheshimu. Wa mtu yoyote atakayezungumza, yoyote atakayesema, lazima nimheshimu. Wale wazee wamezungumza, mimi binafsi naheshimu mawazo yao, aidha kuyakubali au kuto kuyakubali, yatabaki katika nafsi yangu. Lakini kikubwa nimesema na mengi ya kuzungumza. Na najua wanahabari wana hamu sana kukutana na Mikoi Kisugu nini anaongea, lakini lazima mjue kwamba niko ndani kwenye msiba sasa hivi, na ndio maana nimekuja kwa Sheikh Sharif Firdaus kubwa kumwombea dua mama yetu.
Unadhani nani wa kulaumiwa sasa hivi ndani ya Simba?
No comment.
Eh?
No comment.
Kipindi msimu unaanza, tajiri aliweza kusajili wachezaji kwa asilimia kubwa yeye, na akatangaza akisema ya kwamba mwishoni mwa msimu mambo atakavyokuwa wa kulaumiwa niwe mimi, kwa sababu majukumu yote ya usajili alikuwa tayari ameyavaa yeye. Alisema kwa wazi kabisa kwamba mimi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi sasa hivi nitasimamia mwenyewe, mimi ndio mwekezaji na mimi ndio rais wa heshima wa Simba. Kwa lolote litakalotokea alaumiwe yeye, alisema hivyo mwanzo wa msimu. Kwa hiyo huu ni muda ambao anatakiwa alaumiwe mwekezaji na sio mtu mwingine yoyote katika klabu.
Ya, nimesema kwamba kuna Simba kuna pati tatu. Kuna pati ya management kwa maana wanazungumzia wawekezaji pamoja na management. Kuna pati ya players, alafu kuna pati ya mashabiki kwa maana ya wanachama. Ndio? Leo hii ukisema nani alaumiwe, kabla hajapatikana mtu wa kulaumiwa, kwanza tukae pamoja ili tuone nani alikosea. Lazima tukae pamoja tuone nani alikosea. Kwa hiyo tunapokaa pamoja, maana yake lazima tutengeneze kwenda kuweka mkutano mkuu wa dharura, mashabiki wa wanachama wa Simba tukae pamoja ili kuona, tuulizane, nyinyi mashabiki jukumu lenu mmelitekeleza? Sisi akina Kisugu tutasema ndio, kwa sababu tulikuwa tuna support team, iwe usiku iwe mchana, iwe Tanzania iwe kwa nje ya Tanzania. Maana yake kwa majibu hayo itaonekana kwamba sisi mashabiki wa Simba tuna lawama, kwa maana kwamba matekelezo yetu ya 100% tumekwenda kuyatekeleza. Hiyo pati ya kwanza naitoa, zinabaki pati mbili. Pati ya pili, players, wachezaji wa Simba, mlitekeleza majukumu yenu vizuri? Tutakwenda tutachanganua, tutakubaliana kwamba hawa inawezekana aidha walitekeleza au hawakutekeleza. Tatu, tutakwenda kwa management ya Simba. Kwa Sasa huwezi kusema nani unamlaumu. Ili tujue nani unamlaumu, lazima tupate mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambao baada ya kuulizana ndio tutapata jawabu, tutaambia wewe ukwenda kutekeleza majukumu yako kwa 100%. Sasa tunahitaji mwakani kwenda kutekeleza majukumu yako ili kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanikiwa kwenye mambo yake.
Lakini wale wazee waliongea wazi wakisema kwamba hii mechi ya dabi hawakuitaka. Kuna viongozi ambao hawakuitaka hii dabi, wengine walilazimisha, na kuna habari nyingine zinasema kwamba kuna wachezaji walikuwa wanadai bonus ndani ya klabu. Ni maneno ambayo yanazungumzwa Kisugu. Wewe ni mwanachama wa Simba, shabiki mkubwa wa Simba ambaye unaaminiwa mno. Labda pengine unaweza ukawatoa hofu mashabiki wenzako wa Simba kwa haya ambao wazee wameyazungumza.
Yako mengi nimesema ya kuzungumza katika haya. Nyakati zikifika nasema tutazungumza. Kikubwa leo tuko kwa mwamba Sharif Firdaus. Nimekuja kumwombea dua mama, kumwombea dua vitu vingine.
Unaogopa kuongea Kisugu?
Nilichosema kikubwa, nimekuja kumwombea mama kwa mwamba Sharif Firdaus. Na Sharif Firdaus niseme na salamu zako kutoka Oman.
Ya salam. Lete salamu hizo bwana.
Said Seif anakusalimia sana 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 sana. Na anasema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu akiendelea kumpa punzi, akiwasili Tanzania lazima aje Munani.
Mashaallah.
Lazima aje Munani.
Kisugu, ni kweli dabi hamkuitaka? Wana Simba?
No comment, no comment, no comment.
Mlilazimishwa.
Batu nilichozungumza kiko hadharani, nimesema kilichonileta leo kwa mwamba hapa Sharif Firdaus.
Uwanjani kwa Mkapa Kisugu hujaonekana, nimekutafuta sana sijakuona uwanjani. Yaani hujataka hata kwenda uwanjani siku ya mechi.
Leo tumekuja kumwombea dua mama kwa mwamba Sharif Firdaus.
Sawa, kwa nini hujatokea kwa Mkapa siku ya mechi?
Na nichukue nafasi hii niombe sana Watanzania. Mwenyezi Mungu aliposema wala asli innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi.
Ndio. Tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Mwenyezi Mungu aliposema wala asli, anaapa pale na asli. Anasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Mungu anasema tena, anatumia neno hakika. Anasema illa alladhina amanu, isipokuwa kwamba watu wafanyaje? Walioamini. Kwanza kuamini Mwenyezi Mungu yupo. Pili kuamini manabii wapo. Lakini tatu kuamini masharifu pia wapo, akina Firdausi. Na nimesema leo dhamira yangu na kusudio langu kubwa ndani ya moyo wangu kilichokuwa kinanisukuma, wallahi niape Sheikh Sharif Firdaus, Allah shahidi amenishuhudia, wakati namhifadhi mama yangu namaliza pale kumuombea dua, cha kwanza sura yangu, picha yako ilinijia Firdaus. Picha yako Firdaus ilifanyaje? Ilinijia kana kwamba Mungu aliniletea kioo, nikawa nakutazama. Nimemwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukinirudisha salama Dar es Salaam lazima nikamuone Sharif Firdaus. Lakini si kwa sababu nilikuwa naomba kuja hapa kumuona, kwa sababu namna ambavyo Mungu alivyomuumba, labda Mungu alivyompa rangi yake, Mungu alivyompa ukarimu wake. Raksha, kilichokuwa kinanishawishi kurejea hapa kuja kuonana naye, ile kubri ya maneno yake ambayo akiyazungumza Mwenyezi Mungu anayakubali. Wewe mwamba bwana, wallahi nikwambie, wewe mwamba, wewe mwamba.
Hatari. Vita vikubwa sana.
Kikubwa niseme naendelea kukuombea sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aendelee kukupa afya njema, aendelee kukupa maisha marefu.
Amin.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu alikusudia kukuleta ili uwe mkombozi kwa watu wengine. Wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jambo jema ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametuacha salama tukiwa na afya njema. Sheikh wangu.
Kwa watu ambao wanakufuatilia wanaweza wakashangaa kidogo, inakuwaje mapema mno leo Kisugu yupo katika kituo cha dua cha Sharif Firdaus?
Kwanza baada ya kumshukuru Allah, lazima niseme kwamba nimepita katika wakati mgumu, nimepita katika wakati mzito kwa kuondokewa na kipenzi changu, kwa maana ya mama mkwe ambaye alifariki siku ya Alhamisi, tumemzika siku ya Ijumaa. Ni mama yetu ambaye amenizalia mke wangu ambaye nimepata naye watoto watano ambao niko nao hivi sasa, ambaye ni moa 1997 mwezi wa 3 pale kwa Kisiju. Kwa hiyo siku ya Alhamis, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema kulli nafsi dhaikatul mauti, Kwa kila nafsi iliyoumbwa na Allah basi itakwenda kuonja katika umauti. Na niwaambie Bato, na niwaambie watazamaji kupitia ninyi, mwanadamu anapita kwenye section tatu. Section ya kwanza kwenye tumbo la mama yake, section ya pili utatoka utakuja kuishi katika dunia, lakini section ya tatu utakwenda kuishi kwenye kabri. Kwa hiyo kinachotangulia kikubwa, kinachotakiwa zaidi ni kuombewa dua. Na hizi dua lazima tuwafahamishane wa Tanzania na tufahamishane wanadamu. Mara nyingi watu tunachukua tu dua. Dua zina utaratibu wake. Wako watu ambao wana kubri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyeshea pindi ndipo madua zao wanakwenda kuyaomba, basi Allah huwa anayapokea kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi moja katika watu ambao maustazi maulama, mimi namuita ulama Sheikh Firdaus, nimeona kuja hapa kukutana naye ili kuweza kumfanyia dua mama yetu. Kwa hiyo ni kubwa ambacho kimenileta hapa. Kwa hiyo baada ya dua hili nafikiri na vitu vingine vitaendelea. Lakini nimwibie tu siri Sheikh Sharif hapa Firdaus. Nafikiri yeye mwenyewe hajui, na niwaambie Watanzania hajui, hawajui. Mimi ni rafiki yangu kabisa, siwezi kumtaja jina kwenye vyombo vya habari. Aliwahi kuja kwa Sheikh Sharif Firdaus. Na yeye ndio chanzo cha kunishawishi mimi kushawishika kuja hapa. Kwa sababu mwamba mimi namna ambavyo nilivyo mpaka nikinyanyua mguu kuja sehemu, basi kwa maana kwamba nimekubali na nimeshafanya ile wenyewe wanasema research na kuamini kwamba wako maulama ambao dua zao huwazirejei. Yule bwana baada ya kuja hapa alikuja kuomba dua. Wallahi wa billahi, kiapo cha mwisho katika Uislamu, yule bwana amefanikiwa. Yule bwana amefanikiwa na anafanya kazi kubwa na ameajiriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amefanikiwa.
Kwa hiyo mimi pia nikashawishika nije hapa, nije kumwombea dua mama yangu, lakini pia hali ya klabu yangu sasa hivi ilivyo, kila mmoja anaijua, mtafaruku umekuwa mkubwa, huyu anamuonyesha kidole huyu, huyu anamsema huyu, huyu anamsema huyu. Kwa hiyo mnapokuja kuomba dua kupitia maulama kama hawa akina Sharifu hawa, Mwenyezi Mungu anaweza akakubali dua lake na ule utulivu ukafanyaje, ukapatikana. Na yako mengine ambayo mimi nina shida alionileta hapa, sina sababu ya kuyazungumza kwa sina sababu kubwa ya kuzungumza.
Mapema sana. Mapema sana ukasema okay, hii ya leo hii.
Sina sababu kubwa ya kuzungumza, lakini yako mengine makubwa yamenibana sana. Nishukuru sana Firdaus kwa mapokezi yake, na amenikubalia na ameniambia leo atanipigia dua na ataniambia.
Kuna wale ambao wanakuwa na wasiwasi kidogo wakisikia dua wanakuwa na mashaka kidogo, lakini kwa Firdaus imekuwa tofauti. Mwitikio wa watu umekuwa mkubwa, watu wanamwamini. Unadhani kwa nini watu wamekuwa wamempokea Firdaus zaidi kwenye mambo haya ya dua?
Ya, mimi nafikiri kikubwa anafanikiwa, watu wanafanikiwa kwa sababu unajua mtu anapokwenda kufanikiwa. Mimi nafikiri Firdaus alivyoanzisha hapa kituo chake cha kuombea watu dua hakupata watu wengi wa namna hii. Walikuwa wawili, watatu, wanne, ndio Sheikh. Lakini kwa kadri siku watu walivyokuja, kwa namna ambavyo watu walivyofanikiwa, maana yake watu wanakwenda kuambizana. Na ndio maana leo utakuta watu mpaka hapa wanafika watu 400, watu 500 wanakuja. Maana yake kwamba watu wanafanyaje? Wanafanikiwa. Kwa hiyo moja ya kuona namna ambavyo watu wanamkubali Firdaus, watu wanafanikiwa. Mimi niseme tu jirani yangu bwana siko na ibada. Lakini hapo mwanzo sikushawishika sana kuja. Lakini kwa kadri namna ambavyo siku zinavyozidi kwenda, watu namna ambavyo wanavyozidi kufanikiwa. Mfano kama jinsi ambavyo ninavyotoa kwa mfano wa swaiba wangu kwa namna ambavyo alifanikiwa. Kwa nami nimeshawishika kuja. Kwa niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana Wanambagara, niwaombe sana Wanatemeke. Sheikh Sharif Firdaus, mimi naamini kwamba moja mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu alimleta nia na mazumuni kuwasaidia wanadamu wengine. Kwa hiyo niwaombe tu wale ambao watakopata nafasi, nafikiri waje kwa Sheikh Sharif Firdaus, mimi naamini watafanikiwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.